Huu bado tungali tunaendelea kuomboleza kifo cha hayati Rais John Pombe Joseph Magufuli, na utakumbuka kwamba transition iliyofanyika ama makabidhiano yaliyofanyika ama ule maridhiano ya kuweza kumtangaza Samia Suluhu Hassan kama ambavyo katiba inaelekeza kwamba pindi ambako rais anaweza kuhofia madarakani ama kufariki akiwa madarakani, basi aliyekuwa makamu wake wa rais kwa hapa nchini kwetu Tanzania, huyo ndiye atakayeapishwa kuweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ilifanyika hivyo vyema, tumshukuru Mwenyezi Mungu, na transition hiyo imefanyika na kufanikiwa vyema kabisa na kumtangaza Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa ni mwanamke wa kwanza kuweza kuwa makamu rais, lakini pia kuwa rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Hii ni pongezi kwa Tanzania na Afrika Mashariki, pia tumeweka rekodi ya pekee yake. Lakini hiyo haitoshi, ni kwamba wako wanawake wengi sana ambao wameweza kuwa marais katika bara la Afrika, na wanawake ambao wamekuwa marais kwenye bara la Afrika pia wameingia na wameingia kwenye listi, na hawa ni marais wa kike katika nchi kadhaa za Afrika. Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaungana na wanawake wa shoka wengine barani Afrika katika kukalia kiti chenye wadhifa mkubwa wa taifa, kiti cha urais. Wafuatao ni baadhi ya viongozi wa kike ambao waliwahi ama wamewahi kuwa marais kwenye nchi zao. Ellen Johnson Sirleaf, rais wa Liberia, Januari mwaka 2006 hadi Januari mwaka 2018, akiwa alifanikiwa kuweza kuongoza miaka ipatayo karibu 12 akiwa rais wa Liberia. Ellen Johnson Sirleaf ni rais wa kwanza kuchaguliwa Afrika ambaye alitumikia pia vipindi viwili mfululizo mara baada ya kushinda uchaguzi wa rais wa mwaka 2005 na 2011. Hapo awali alikuwa amegombea ofisi ya rais mnamo mwaka 1997 dhidi ya Charles Taylor, lakini alishindwa. Wakati wa uongozi wake alichaguliwa pia kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi mnamo Juni 2016. Hiyo ndio historia ambapo ilipoanzia katika bara la Afrika. Mwingine ni Ameenah Gurib-Fakim, rais wa Mauritius, Juni 2015 hadi Machi 2018. Ameenah Gurib-Fakim alikuwa rais wa kwanza mwanamke wa Mauritius kutoka mwaka 2015 hadi mwaka 2018. Alichaguliwa kuwa mgombea wa urais mnamo 2014 kufuatia kujiuzulu kwa rais wa wakati huo Kailash Purryag. Alichaguliwa kwa kauli moja kuwa rais na bunge. Watatu ni Joyce Hilda Banda, rais wa Malawi, Aprili mwaka 2012 Mei hadi Mei 2014. Joyce Hilda Banda aliwahi kuwa rais wa Malawi kutoka Aprili 7, 2012 hadi Mei 31, 2014 kufuatia kifo cha Rais Bingu wa Mutharika. Alikuwa rais wa nne wa nchi hiyo. Alikuwa pia makamu wa rais wa kwanza nchini Malawi Mei 2009 hadi mwaka 2012. Mnamo 2014 jarida la Forbes limtaja Rais Banda kama mwanamke wa 40 mwenye nguvu zaidi ulimwenguni na mwanamke mwenye nguvu zaidi barani Afrika. Mwingine ni Rose Francine Rogombe, rais wa mpito wa Gabon mwaka 2009, ilikuwa ni Juni 2009 mpaka Oktoba 2009. Rose Francine Rogombe aliwahi kuwa rais wa mpito wa Gabon kutoka Juni mwaka 2009 hadi Oktoba 2009 mara baada ya kifo cha Rais Omar Bongo. Kama rais wa Senate wakati huo wa moja kwa moja, alikuwa mkuu wa nchi kwa sababu kikatiba alikuwa wa kwanza katika safu ya urithi wa rais huyo. Si hao tu, wapo wanawake wengi waliowahi kushika nafasi kubwa Afrika na duniani kote. Mwaga makopa hapa kuweza kumtakia pia kila laheri Mama Samia Suluhu Hassan kwenye majukumu yake mapya kuweza kutongoza Tanzania. Kila laheri Mama Samia, we love you. Hii ni moja kati ya nyakati bora kabisa ambayo kwa kiasi kikubwa ukitazama utakubaliana nami kwamba Mama Samia Suluhu Hassan anaingia kwenye nyakati ambazo kwa kiasi kikubwa pia ni nyakati bora kwa Tanzania.
Kuweza kushuhudia moja transition bora iliyofanyika bila ya vurugu zozote, lakini pia kuweza kuchagiza hilo. Wanawake viongozi akiwemo Jokate ameandika, Tanzania ibarikiwa sana daima, tutajivunia, dunia lazima ielewe tumebadilisha uongozi kwa kuzingatia katiba, tamaduni zetu, kwa bila vurugu zozote, a very peaceful transition. Mara ya kwanza kabisa tunaandika tena historia, rais wa kwanza mwanamke wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na hata ikiwa mioyo yetu bado ina mshtuko wa msiba wa hayati Magufuli, lakini bado tuna bahati, kwani tuko mikono salama tena sana, kwa sababu tunaye mama. Nakutakia kila laheri Mheshimiwa Rais, na Mwenyezi Mungu pia akuongoze, na sisi pia kama Watanzania tunamtakia kila laheri. Na hii ni kwa mara ya kwanza, na kwa Afrika Mashariki Tanzania imekuwa nchi ya kwanza. Kama umeona hapo kwenye mataifa kadhaa niliyopitia, hakuna taifa la Afrika Mashariki, licha ya kwamba hayo ni mataifa kutoka barani Afrika, lakini kwa Tanzania hii ni historia nyingine ambayo kwa hakika tumeweza kuiweka. Sasa mchakato unaoendelea hivi sasa ni kuweza kumpata makamu wa rais ambaye ataungana na Rais Samia Suluhu Hassan kuweza kuhakikisha kwamba kila ambalo limepangwa linakwenda kufanyika vile vile kwa uzito ule ule bila ya kutetereka ama kuwa na wakati tofauti. Lakini yote kwa yote, naamini hii ni moja kati ya wakati mzuri sana pia kwa Tanzania, kwa transition iliyofanyika. Nadhani Mwenyezi Mungu anayo sababu kubwa sana kuweza kufanya haya yatokee, na mwisho wa siku pia Mama Samia akiwa mwanamke wa kwanza kwa nchini Tanzania kuwa makamu rais, lakini pia kwa Afrika Mashariki. Hii naamini ni sababu, ipo sababu ambayo Mungu ndiye ana siri yake, na sisi binafsi pia tuseme yote hayo yanaendelea kuwa kwenye mioyo yetu, na tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuifanya sababu hiyo kuwa muhimu zaidi kwetu. Na kwa hakika kila Mwenyezi Mungu alitendalo, imani yetu kubwa ni kwamba halina makosa, na hivyo ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu alipanga iweze kuwa. Pongezi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tunaamini kwamba kuongoza na Rais Magufuli kwa nyakati zote ambazo aliongoza, na kuna kikubwa ambacho alijifunza, kuna mengi ambayo yatamfanya kuweza kuwa miongoni mwa viongozi muhimu zaidi katika kipindi hichi ambacho Tanzania tuseme tunamtegemea kumwamini zaidi Mama Samia Suluhu Hassan. Na mwisho wa siku pia wengi ambao tunasubiri ni matokeo makubwa ambayo Mama Samia ameandika na inaweza kuwa wakati mzuri. Lakini pia Ummy Mwalimu aliandika, hongera Madam President of the United Republic of Tanzania Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu akujalie kheri, hekima, afya njema ili pia uweze kutekeleza vyema majukumu yako. Hongera sana. Haya ama hawa ni miongoni mwa wanawake wachache pia ambao wako kwenye uongozi ambao Mheshimiwa Rais Magufuli aliwaamini na wameweza kumtakia kila laheri Madam President Samia Suluhu Hassan katika kipindi chote hichi ambacho ataongoza taifa la Tanzania ama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara baada ya kuweza kula kiapo cha uaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila laheri Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama, kunajua kila anapokuwepo mama hakuna kinachoharibika, lakini pia niseme rais wa kwanza mwanamke kwa nchini Tanzania, rais wa makamu wa kwanza rais kipindi cha uhai wa Magufuli, ambaye ndiye alipendekeza kwamba awe makamu wa rais, kwa maana ndiye aliyemkubalia kwamba kuongoza naye, na kwa kweli kazi zilikuwa zinakwenda vizuri pale anapokuwepo mama na baba. Hivyo ndivyo ambavyo nadhani tamaduni na baadhi ya mambo yaendelee kwenda kama ambavyo ilikuwa. Naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online.